Karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 28 mwezi wa 12 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani kubwa katika kurasa za mbele, wenye wanatuambia janga wazazi kuacha malezi kwa bodaboda, habari kwa ukurasa wa 3. Mashine mpya za tua kupunguza mzigo gharama za dialysis, habari kwa ukurasa wa 4. Nani mnyukano wa makada kujenga huku kibomoa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, habari yake kwa ukurasa wa 5. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia ligi kuu bara leo Jumamosi, Dodoma Jiji versus Mashujaa saa 1 kamili usiku Jamhuri Stadium. Mechi ya kibabe Simba Sports Club vs Singida Black Stars lawamani, habari yake iko ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti hili la Mwana Sport. Hizi hapa kesi zilizotikisa habari ya Manchester United na kocha wao mpya huku akiendelea na matokeo mabaya, habari yake iko ukurasa wa 10. Ngoma sasa uhakika Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa wa 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gwiji la habari Tanzania, Habari Leo, kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Gwajima atoa neno kifo cha mtoto Dodoma, habari kwa ukurasa wa 3. Maambukizi VVU Mwanza juu, habari yake kwa ukurasa wa 4. Samia aiagiza tena polisi udhibiti ajali barabara ya Chalinze Segerea kupanuliwa, habari kwa ukurasa wa 3. Awapa milioni 10 bodaboda wa Arusha, habari yake kwa ukurasa wa 2. Uzalishaji mchele daraja la kwanza wapungua, habari kwa ukurasa wa 7. Ujasiri wa Daktari Tulia waonekana kimataifa, habari kwa ukurasa wa 4. Na LATRA ya bana madereva wa kaidi, habari kwa ukurasa wa 3. Gwiji la habari Tanzania Habari Leo katika michezo na burudani wanatuambia Guardiola kuingia sokoni, habari yake iko ukurasa wa 22. Basata yazindua tamasha la muziki wa dansi, habari iko ukurasa wa 4. Serengeti Boys ya lala CECAFA, habari iko ukurasa wa 5. Samia wazawadia mabondi ya Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 4. Na Singida Black Stars versus Simba Sports Club hakuna kulala, habari yao iko ukurasa wa 22. Zanzibar Leo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Osman mahakama kielelezo cha utoaji haki, habari iko ukurasa wa 2. Na Daktari Mwinyi, viongozi wana wajibu wa kuhubiri amani, habari yake iko ukurasa wa 2. Serikali kufikisha huduma maeneo yote ya Mkuya, habari iko ukurasa wa 4. Ukisema na Dr. Mkuya, serikali kufikisha huduma maeneo yote, Daktari Mkuya atoa kauli hiyo, habari yake iko ukurasa wa 3. Waziri mkuu wa zamani India afariki dunia, habari iko ukurasa wa 4. Ujenzi barabara utaimarisha maendeleo Hemedi, habari iko ukurasa wa 2. Na mji mkongwe ulindwe kwa maslahi ya Zanzibar, habari iko ukurasa wa 3. Miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar wenyewe wameitenga katika habari kurasa za mbele ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Katika michezo na burudani Zanzibar Leo wanatuambia Mkoko Lasso watemwa Zanzibar Heroes, habari yao iko ukurasa wa 22. Kassim Majaliwa ataka mabondi ya wanawake waongezeke, habari yake iko ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club kuendelea kujiimarisha kileleni leo yaenda kukutana na Singida Black Stars katika dimba la Liti, habari yake iko ukurasa wa 22. JKU kurejea uwanjani Januari 18, habari iko ukurasa wa 21. Na Dar es Salaam Yanga Afrika yaingia kambini kuiwinda Fountain Gate, habari yake iko ukurasa wa 22. Uhuru ukweli daima wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Chatanda, Chama cha Mapinduzi CCM imedhamiria kufanya mageuzi makubwa, habari yake iko ukurasa wa 2. Aliyekuwa diwani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema atuhumiwa kwa mauaji, habari yake iko ukurasa wa 2. Na Rais Daktari Mwinyi ataka viongozi kutamka mema, habari iko ukurasa wa 3.
Wazazi imarisheni ulinzi kwa watoto, Daktari Gwajima, habari kwa ukurasa wa 3. Na chanzo kuzama MV Serengeti chatajwa, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Uhuru wenyewe anatuambia Simon ajiondoa Australian Open, habari yake kwa ukurasa wa 22. Na Shimta ya mwangukia Rais Daktari Samia, habari kwa ukurasa wa 21. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atoa maagizo mazito, habari kwa ukurasa wa 22. Na Singida Black Stars Simba Sports Club mechi ya kibabe leo, habari yake kwa ukurasa wa 22. Leia macho afunguka knockout ya mama, habari kwa ukurasa wa 22. Kazi iendelee wa Machinga ndo gazeti lalikamata hapo kurasa za mbele, wenyewe wanasema waliofariki ajali ya basi na Noah Lombo wafikia 10, habari kwa ukurasa wa 2. Jaji Mwanaisha Mwaliko afariki dunia, habari kwa ukurasa wa 2. Samia Suluhu Hassan atoa milioni 10 kwa mabodaboda, habari kwa ukurasa wa 4. Na diwani wa zamani chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mbaloni atuhumiwa kwa kumpiga risasi mkulima wilayani Same mkoani Kilimanjaro, habari yake iko ukurasa wa 4. Waziri Gwajima atoa pole kifo cha mtoto Grayson, habari iko ukurasa wa 2. Wamachinga wenyewe kurasa za michezo na burudani, mikwala ya Singida Black Stars Simba Sports Club tamatini leo, habari yao iko ukurasa wa 22. Mabondi wa Daktari Samia TKO waliheshimisha taifa, habari yao iko ukurasa wa 22. Kabudi taifa linaheshimika kwa KO ya mama, habari iko ukurasa wa 22. Gusa chia Dar es Salaam Yanga Afrika kuendelea KMC Complex leo, habari yao iko ukurasa wa 22. Tiote wa Mtibwa hatua Fountain Gate Nyoso Maguli wajiunga na Geita, habari yao iko ukurasa wa 22. Raia Mzalendo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Profesa Janabi, kila mtu ana chembe chembe za saratani, habari yake iko ukurasa wa 4. Diwani wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ashikiliwa na polisi kwa kuua, habari yake iko ukurasa wa 3. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kufungua soko la asali China. Waziri Daktari Jafo ataka wafanyabiashara kuchangamkia fursa, habari yake iko ukurasa wa 2. Tishko watoa ufafanuzi kuzama kwa MV Serengeti, habari kwa ukurasa wa 5. Daktari Mwinyi wataka viongozi kuhubiri amani na umoja, habari yake kwa ukurasa wa 2. Maafisa mtendaji ajinyonga na kuacha ujumbe, habari kwa ukurasa wa 5. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wanatuambia Foba kubaki Azam FC mpaka 2027, habari yake kwa ukurasa wa 22. Singida Black Stars Simba Sports Club kama fainali liti leo, habari kwa ukurasa wa 22. Fountain Gate uwanjani KMC leo ni Dar es Salaam Yanga Africa Fountain Gate uwanjani KMC leo, habari yao iko ukurasa wa 22. Daily News kurasa za mbele wanatuambia TZ Seko an export deals, news is on page 2. State eyes more UK tourists, the news is on page 4. Samia stresses road safety, the news is on page 2. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo. Tarehe ni 28 mwezi ni wa 12 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.